Wa Umoja wa Ulaya wamo nchini kwa maandalizi ya uchaguzi mkuu ujao. Ujumbe huo umebaini kuwa zaidi ya waangalizi 180 wakishirikiana na washikadau barani Afrika watashiriki zoezi hilo na kutathmini shughuli za kupiga kura, kuhesabu, kujumlisha na kutangazwa kwa matokeo miongoni mwa masuala mengine. Hii hapa taarifa hiyo ambayo imeandaliwa naye mwanahabari wetu Suzy Senge.
Siku 23 kabla taifa liandae uchaguzi mkuu,
Harambee!
mikakati ya kuhakikisha matayarisho na zoezi la upigaji kura linaendeshwa kama ipasavyo unaendelea. Muungano wa waangalizi wa uchaguzi kutoka mataifa ya Ulaya ukiwasili nchini ili kutathmini zoezi hilo. Mwangalizi mkuu wa muungano huo Ivan Stefanek kutoka Slovakia amebaini waangalizi wapatao 180 watafanya kazi kwa ushirikiano na wanachama wa shirika kutoka Afrika ili kutathmini ubora wa zoezi la kupiga kura na kuangazia changamoto.
Our team will consist of 180 people, which creates really very, very strong, strong team, strong mission, and it shows our importance to these elections. These elections will be important, I do believe, not only for Kenya, but for the whole region and also for the democratic world. We democracies, we have to work together.
Stefanek amewahakikishia Wakenya kuwa kazi ya waangalizi hawa ni kufuatilia tu shughuli ya uchaguzi wala sio kuingilia ama kuvuruga kwa manufaa ya wagombea fulani humu nchini.
Our role to come here is to observe elections. We are strictly neutral. We don't want to interfere into the process. We would like to observe the process. Neutrality, this is our key principle. And also, we work naturally according to international agreement. We keep all the agreements and we keep our neutrality.
Baadhi ya maswala waangalizi hawa wataangazia ni pamoja na upigaji kura, kuhesabu na kujumulisha, mchakato wa malalamiko na rufaa, kutangazwa kwa matokeo, haki za kiraia na kisiasa, miongoni mwa maswala mengine muhimu katika uchaguzi. Senge Suzy, LookUP TV.
Na kwenye